Kwa majina naitwa Mohamed Saidi, ni mzaliwa kutoka mkoa wa Mwanza. Nimebahatika kulelewa na wazazi wote wawili, ni mtoto wa tatu katika watoto sita. Elimu yangu ya msingi nimeipata jijini Mwanza na elimu yangu ya sekondari pia nimeipata pale pale jijini Mwanza. Baada ya hapo ya elimu ya sekondari na hali kuwa ngumu kidogo ya kiuchumi pale nyumbani, kaamua kwenda kujishughulisha na shughuli zingine ndogo ndogo ili kuweza kukwamua kipato changu na kwa ajili ya familia. Ni mambo mengi ambayo nimepitia katika hicho kipindi chote. Naweza kusema mimi ndo nilikuwa kama mtoto wa mfano katika familia, kwa sababu baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari, baba alipendekeza mimi nikasome masuala ya ufundi, ufundi gereji. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilipiga kama miaka 3 ya ufundi gereji, lakini baada ya hapo hali ilikuwa ngumu kutokana na mazingira ya kazi. Yani kama mnavyoelewa ufundi gereji na wanafunzi, yani jinsi inavyokuwa, kwa sababu kuna muda yani unakuwa yani ukizi kile kipato chako kwa sababu bado hujawa fundi. Basi baada ya kupiga pale miaka 3, ilinichukua muda sana nitafakari, nikaweza kuondoka nikiwa na elimu yangu kidogo ya ufundi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaingia kwenye hustling zingine za mtaani, kwa sababu kidogo nilikuwa na ujuzi pia wa kusotisoti mitumba hii jijini Mwanza hapo kabla sijaja mjini Dar es Salaam. Nakumbuka Mwanza nimetoka 2000 kama na 13 hivi au 14, nikawa nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Baada ya kufika Dar es Salaam kipindi hicho 2014 15, nakumbuka nilifikia mara ya kwanza nilifikia Gongo la Mboto, ndo makazi yangu yakawa kule. Nikakutana na mwanangu mmoja anaitwa Hashimu ambao tulikuwa tunafanya naye biashara Mwanza kipindi hicho za mitumba mitumba. So baada ya hapo tukaanza kukimbiza naye biashara hizi ndogo ndogo, tulikuwa tunaenda kuchukua viatu Kariakoo kwa Wachina, tunakuja kuuza pale Tazara. Tazara pale tumekimbiza sana biashara pale. Kabla ya flying over hizi za Magufuli sisi tulikuwa pale. Ila hali pia imekuja kuchange baada ya kuwekwa zile flying over pale na watu wote kusemekana kutoka pale wahame. Kabidi tena mimi nirudi Gongo la Mboto kule kuanza biashara nyingine tena hiyo hiyo ya viatu, lakini kwa upande mwingine kwa sababu tunakuwa tumechange location. Basi kule Mbuyuni tumekimbiza kimbiza sana kule viatu, mimi na mwanangu Hashimu. Namshukuru Mungu, biashara ilikuwa sio mbaya sana na sio nzuri sana, ilikuwa inatukimu kwa kipindi hicho. Baada ya hapo nafikiri safari yangu nikatoka kule Gongo la Mboto na kumwacha rafiki yangu Hashimu ili mimi tu niweze kujikwamua kwa upande mwingine tena. Nikabidi nisafiri kutoka Gongo la Mboto kuja kwa babangu mkubwa ambaye anapatikana maeneo ya Boko Basiaya. Baada ya kuja Boko Basiaya huku namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipambana pambana kwa sababu fani mimi na ujuzi wa vitu vingi kiukweli. Nilifikiria sana nini kichwani cha kufanya, niliumiza kichwa kwa sababu baada ya kufika Boko Basiaya hapa kiukweli nilikuwa nataka niendelee na fani zangu za ufundi mechanics, sababu nilikuwa niko vizuri, lakini mtu wa kunishika mkono muda mwingine nilikosa, na purukushani za hapa na pale kama unavyojua jiji. So mapambano tu yalibidi yaendelee, nikawaza sana cha kufanya. Baada ya hapo namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna jamaa wangu mmoja alinichukua, kisha tukawa tunafanya kazi hizi za cleaning hizi, tukawa tuna clean majengo ya, tumefanya sana kazi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam pale UDSM. Sikumbuki mwaka vizuri kwa sababu ni miaka mingi kidogo ishaenda, lakini nakumbuka vitu vingi nilivyopitia. So baada ya kufanya pale kama miaka 3 nikapata idea, kwa sababu nilikuwa na idea yangu toka muda, toka nikiwa niko Mwanza, ya kukimbiza kimbiza biashara za mitumba. Nikaamua nijichanganye, nilipata kimsingi kidogo, sio kiasi kikubwa sana. Nakumbuka nilianza na nguo zangu mwenyewe ambazo nilikuwa navaa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu kidogo na mshukuru Mwenyezi Mungu wa kupendeza pendeza. Kwa hiyo nilianza na nguo zangu mwenyewe nikawa nauza hapa mjini Basiaya. Mshukuru Mungu watu walipokea kwa wingi. Na kule chuo kidogo nilipokuwa nafanya nani cleaning kule, kuna baadhi yani ya nguo nilikuwa napata kule kule. Baada hapo namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wakanielewa, nikawa naenda Ilala na soti nguo na kuja kuwauzia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yalienda vizuri mpaka ikafikia mia hatua ya kutoka pale kwa pale nilipokuwa nimefikia mwanzoni. Nikafikia hatua ya kwenda kupanga chumba. Nakumbuka mara ya mwisho, yani wakati naanza kupanga nilipanga sehemu moja panaitwa Boko Msikitini.
Chumba nilikuwa nalipia 50,000. Baada ya hapo nafikiri ndo kile kipindi cha corona kikawa kimeingia, mizigo ikawa ngumu sana kupatikana upande wangu na upande wa biashara pia ikashuka, kwa sababu nguo mzigo tulikuwa kwenda Ilala Boma kule mzigo ukawa hauingii kwa wingi yani, kwa hiyo nguo zikawa chache. Hapo ndipo msingi wangu ukaanza kuyumba, kwa sababu nika tena Ilala siendi mara kwa mara. Yani unakuta kwa wiki unaenda hata mara kwa wiki zamani kwa wiki ulikuwa unaenda karibia mara 4, lakini ikafika kwa wiki unaenda mara moja. Kwa hiyo kiwango kikawa kimeshuka. Ni vitu vya kusikitisha kwa sababu mtu ambaye ulikuwa umezoea kidogo angalau kuingiza kipato chako wewe mwenyewe inakuwa inakuuma, kwa sababu kuona vitu vinashuka, alafu unakuta kule kodi unadaiwa labda sehemu ulipopanga, unadaiwa labda sehemu ambapo banda, kwa sababu nilikuwa na banda langu mimi mwenyewe binafsi, unakuta unadaiwa kodi huku na huku, kodi zinachangamana. Kwa kweli kipindi cha corona kile da nilishuka. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, nikaendelea kupambana hivyo hivyo, tukawa tunaenda tunapambana mimi na washikaji zangu akina Habibu wakawa wanajaribu kunishika mkono pale nilipokwama. Basi paka kile kipindi cha mpito kikawa kimepita, kile kipindi cha corona kile. Baada ya yote sasa kigoli langu tena likaanza kurudi upya, likawa liko vizuri na watu wakawa wanaelewa kazi zangu na nikawa mtu maarufu tu, na hapa mtaani wananifahamu kwa jina la Jiga, kwa sababu ndo jina langu ambalo nilikuwa ni nickname yangu ambayo nilikuwa natumia toka nikiwa Mwanza, nafikiri ni Olevo. Baada ya hapo hali baada ya hapo kuwa ngumu, ikabidi nikatoka kile chumba nilichokuwa nimepanga cha 50,000 nikaenda kutafuta chumba kingine kidogo cha bei ya chini cha 35,000. Ili nilipata usumbufu kidogo kwa sababu mazingira niliyokuwa naishi mimi niliyokuwa nimeyazoea na mazingira ambayo nilikuwa tayari nataka niende nikayaanze kwa kipindi hicho ilikuwa kidogo ni tofauti, ila ikabidi sasa nitafanyeje? Ikabidi nikakae, sababu mimi ni mtu wa kujichanganya uswahilini, popote mimi naishi, popote kambi, maana hustling nyingi sana mimi nimezifanya. Yani ukinichunguza mimi na mambo mengi, nimepiga mechanics, nimepiga cleaning huko UD, najua kusoti mitumba, yani kuuza kodi zote naelewa. Najenga. Kwa hiyo kuna kipindi mimi nilikuwa nachukuliwa kama msaidizi, naenda kujenga. Yani kusaidia fundi ile kwa siku unakuta unalipwa kipindi hicho zamani ilikuwa sijui ni 12,000. Umeona? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yalikuja yakakaa sawa. Baada ya kurudi kwenye chumba changu cha 35,000 tukawa nakimbiza hivi na hivi, japokuwa kodi zilikuwa zinafungamana, unakuta unadaiwa huku golini unapouzia nguo, labda na kule nyumbani unapoishi unadaiwa. Baada ya hapo kidogo mambo yakawaga mazito. Nikakaa nikaumiza kichwa, nikaona sio kweli. Sababu huku na jina huwezi kukaa tu na ukao una jina afu hauna hela, hauna fedha nini, mambo yanakuwa mengi. Kwa baada ya kukaa nakumbuka 2023 nikaamua kidogo, kwa sababu na muda mrefu pia nilikuwa sijaenda kuwatembelea nyumbani, nikaamua nirudi kuwatembelea nyumbani. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilifika. Baada ya kufika wazazi walinipokea, kwa sababu nakumbuka kipindi nipo Dar es Salaam hela za unga hizi nilikuwa nawatumia sana wazazi wangu, kwa sababu nawapenda sana wazazi wangu, napenda familia yangu. Yeah. Kwa hiyo hawakusita kunipokea kwa sababu mimi ndo mtoto wa kipekee. Walinipokea na niliwaeleza jinsi ya uhalisia wa mambo jinsi ulivyo, kwa sababu walikuwa wanaona kipindi nipo vizuri na hata wakati sipo vizuri pia hawakusita kunipokea.
So baada ya kufika nyumbani walinipokea, nikawaelezea hali halisi. Kwanza mambo yamebadilika, yamekuwa magumu mjini, kumekuwa kugumu, kumekuwa tight. Basi nikaendelea kuwepo nyumbani, nikawatafuta baadhi ya ndugu zangu ambao tulisoma wote, ambao tulikuwa tunasoma wote. Nikaonana nao baadhi, wakawa wananipa maelekezo, hela za kula hivyo. So nikawa nimefikiria tena kurudi mjini kwa sababu kumbuka Mwanza mimi nimeondoka muda mrefu, siwezi tena kuendelea kukaa Mwanza sehemu ambayo nimeondoka muda mrefu kidogo, ukizingatia yani marafiki wote mmesha, kwa familia mimi nikawa nimeshaitengeneza tena Dar es Salaam. Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati naondoka kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, mimi tayari kuna mwenzangu ambao nilikuwa naishi naye, nilimwacha na ujauzito, nikaondoka Mwanza. Nimekaa sana baada ya ujauzito ule, baada ya kama miezi 6 sijarudi kumuona. Baada ya kujifungua nimekaa kama miezi 6 sijaja kumuona mtoto. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna kipindi nilipata muda nikaja kumuona mwanangu, na hiyo yote kutokana na wanangu nilikaa nao Dar es Salaam vizuri. Kuna wanangu sasa hivi wana ndugu zangu ambao wanaendesha magari makubwa, kwa hiyo lifti za hapa na pale, yani wenyewe kunitoa Mwanza kunileta Dar es Salaam. Nilipiga simu, kuna ndugu yangu mmoja huyo ndo alinifanyia mazingira kunichukua Mwanza, kwa sababu alipata yeye anapiga magari makubwa, alipata kazi kule ya kuleta mzigo. Kwa hiyo ndo tukawa tumerudi naye. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaja nikamuona mwanangu na mama watoto, familia yangu yani kwa ujumla ambao nilikuwa nimeacha Dar es Salaam. So baada ya hapo kuja kuwaona wale watoto na mke wangu, nikawa tena nimerudi Mwanza, kwa sababu kumbuka huku Dar es Salaam niliacha mazingira yenyewe sio mazuri. Kwa hiyo nikarudi tena Mwanza. Mwanza kule nikawa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukawa na kuna washikaji zangu hapo Geita, nikawa naenda Geita kule, tunaelekezana elekezana, nawaelezea hali halisi ya, nawaelezea hali halisi, kuna mambo tunafanya, basi hela ikipatikana kidogo natuma, namtumia bibie. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Of course na vitu vingi sana vya kuongea vinaumiza, lakini nishakuwa baba, inabidi nipambane. So kwa hiyo trip za hapa za ingia toka Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam Mwanza zikawa nyingi kutokana na mimi mwenyewe familia yangu ipo Dar es Salaam, yani familia yangu mimi, achana na baba na mama. Yani familia namaanisha mtoto wangu na mwenzangu mke wangu. Kwa hiyo ndo maana trip za hapa na pale ikawa nyingi. Kwa hiyo hivi naweza nikaenda Mwanza, naweza nikarudi Dar, nikaenda Mwanza nikarudi Dar, zikawa nyingi hizo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimerudi hivi sasa kuendeleza mapambano, na namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie. Yani kwa sababu mimi ni kijana ambaye sikati tamaa, ni mpambanaji, anijalie, afanye kila linalowezekana tuendelee kupambana. Kwa sababu mwisho wa siku inabidi kama baba, ukishakuwa baba ni lazima uipambanie familia yako. Ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Na uzuri mimi kila sehemu napoenda huwa napokelewa vizuri, kwa sababu nakuwa nimeishi na watu vizuri, naelewa mazingira. Nimelelewa vizuri na wazazi wangu, yani kwa hiyo mimi mazingira yote nakaa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi sasa nimerudi, japokuwa ingia toka za kwenda za kuja Dar Mwanza zitakuwa ni nyingi, kwa sababu kuna maelekezo tayari ambayo mimi tayari nayafanya Mwanza pia nayafanya na Dar es Salaam. Na ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa sababu Ni vitu ambavyo unapitia, muda mwingine inakuwa inakupeni wewe kama wewe, ila mwingine hawezi kujua unapitia kitu gani. Ndo kama hivi mpaka asikilize historia yako akuelewe unapitia changamoto gani. Lakini kiukweli kuna changamoto nyingi sana katika haya maisha mtu unaweza ukapitia na mwenzako asijue umepitia kitu gani. So mimi naomba wanipokee wanangu, wanisapoti, wanangu wa Boko basi haya wanisapoti mimi mwanao. Kama kawaida nimekuja kukimbiza jelamba. Namshukuru Mwenyezi Mungu hapo kila kitu kitaenda sawa. Basi naombeni mnipokee, japokuwa ingia toka kama nilivyosema za kwenda Mwanza kurudi Dar Mwanza za kwa nyingi, kwa sababu pia kule Mwanza kuna mazingira yangu ambayo bado nayafuatilia. Kwa hiyo sasa hapo inategemeana wapi kutakuwa kuna nguvu. Patakapokuwa kuna nguvu ndo hapo nitakuwa na stay, kwa sababu nitakuwa na familia na yani na familia yangu ambayo inanitegemea kama baba. Kwa hiyo naomba mnipokee, msinichoke ndugu zangu. Kitu kingine ambacho nasikitika na siwezi kukisahau katika maisha yangu bwana, mimi nishawahi kufumaniwa na mke wa mtu. Na katika kufumaniwa na mke wa mtu, mimi sikujua kama yule binti ni mke wa mtu, na wala hakuwa amenielezea kama yeye. Si unajua tena sisi vijana, labda sometime ukionekana umepita una muonekano mtu mama labda mdada anakuwa anakutamani. Kwa hiyo yani hicho kisa siwezi kusahau katika maisha yangu, kwa sababu nakumbuka tulifumaniwa, alafu mimi baada ya hapo ndo kuja kujua kwamba yule alikuwa mke wa mtu, ila hapo kabla nilikuwa sijui, kwa sababu tulivyofumaniwa yule bwana alikuwa na silaha, ana silaha nzito. Na uweze amini kilichotuokoa sisi pale siku hiyo ni ule mlango kuwa stili. Na baada ya hapo, baada ya makelele kuwa mengi, ule mlango unavunjwa uvunjiki. Yule bwana baada ya kukosa hata chembe ya kupenya ile, majirani ndo akawa wamejaa pale. Na yule bwana kiukweli alikuwa na hasira sana. Umeona? Sijui nieleze vipi, lakini ndugu zangu, yani ni mambo ya ajabu na ni mambo ya aibu, kwa sababu nashindwa hata nisimulie vipi, lakini in short kilichotokuwa ni mlango kuwa stili na wananchi kuwa wamejaa pale kwa ukaribu kumpokonya yule bwana, sijui alimpokonya silaha na sisi kupata upenyo wa kupenya kuchomoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kutoka salama, lakini baada ya hapo mimi ndo nikawa ni kumbukumbu sasa zikaja kwamba yule bwana ni mkumbe ni mke wa mtu, sababu mazingira yake aliyokuwa anajiweka sio ya kama kuwa na mazingira ya mke wa mtu. Umeona? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupona katika kisangaiko. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila ya hivyo nilikuwa mimi nimeisha. Yule bwana huwezi kujua amekuja na silaha, anaweza akakufanya kitu gani. Kwa hiyo baada ya kuchomoka pale, mimi mahusiano na ule mwanamke sikutaka tena, kwa sababu baada ya kugundua kwamba ni mke wa mtu na alikuwa yupo tu kwangu kwa sababu zake binafsi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupona na kuweza kuniweka hai mpaka leo, kwa sababu mimi pia ni kijana mpambanaji. Nashukuru nitaendelea kupambana na kama hivi na familia yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi very soon kuna project nimeiandaa, kwa sababu mimi pia yani ndo maana nilisema hapo awali mimi na ujuzi wa vitu vingi. Nimefanya cleaning, Nimefanya kazi ya gereji mechanics, nimeuza mitumba. Mimi huyu nishawahi kuwa katika kundi la sanaa na sasa hivi naigiza. Namshukuru Mwenyezi Mungu na vipaji vingi, lakini ni vile tu bado havijaonekana, ila wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Mohamed Saidi almaarufu kama Jiga.